Na mamoro tu kukuban hiyo wanangam, hiyo wanangam, hiyo wanangam, ati design fulani za kijaki chan zigi zikilan jua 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 kuna ban hakuna kuran lada ngoma ama utapas ama utapas ama labda utaban.
Hi guys, support my guy here Collins Mumo pale YouTube, mumsupport afike huko juu cause his vibes, vibes and vibes. Hebu sikieni.
Umekam na style yako tu hizi pale, uko na baby girl, utatuambia kama ni mama ama nani hapa. Fly ever since, yani buruka kutoka mwanzo ama ni nini? I'm meeting this young man Collins Mumo, so talented, akona vibe so different. Alafu yeye ni wale mabo unasemanga wakiomoka wanaomoka na bao yake ikiwa hapo kando, na pia kuna very supportive, sijui ni manzi yake ama si manzi yake, but azidi kujua. So guys, this is what happened. A guy came in my DM pale akaniambia, "Mana boss, mana leader, niko na kijana ako so talented." So manager alifanya kazi yake vizuri, na kama mana boss mana leader nikasema ni aje, lazima ni make sure nimeenda kuona. But what sasa ili ni bamba sana kama umeangalia hizi freestyle zote ni ati tumekuwa tukifanyanga tu freestyle watu wamejaa nini, but boy aliniambia akona different vibe, analeta vibe ki different sana, na mi kama Kasa Boss nikasema wacha tuone, na niko sure Lens aliwaekea intro pale kijana akirap, so ilikuwa ni deadly sana. So right now si tuende tupatane naye tujue ni aje, alafu mmeniretia niwapatie hiyo song ama atatutona nini zake zote, moja mbili tatu ya nne. Toto umelala, umelala. So kuna mtoto alikuwa amelala hapo kwa barabara. Unasemaje? Fly ever since, fly ever since mkubwa. Naona vijana wako pale nyuma, lakini naona wewe uko hapa na mrembo, si ndio? So my name is Mana Boss Mana Leader. Najua unanijua, but we are here courtesy of your manager. You have a very hardworking manager. Na mimi nikiona mtu ako na manager amejipanga, natafuta Mana Boss ananiambia vibe yako ni so different. Kamwambia, "Bro, my channel is over 100K subscribers. Sasa siwezi joke." Akaniambia acha nikuambie. Niko na kijana anaitwa Collins Mumo. Na bro, umeleta different vibe in Street Vybez TV. Nimeona your freestyles naweka sahi anyone mwenye anaona hii interview. But then tufanyaje Lens Kid? Before hata tuongee na msanii, si ingie apige freestyle ya kwanza ndio tukuje tuongee naye, alafu freestyle ya pili tuiangushe. Sasa ndio freestyle ya kwanza, hebu niambie niko aje, ndio tukirudi kumuongelesha mna comment.
Unaweza nita Mr. Right juu niko na Mr. Right na Cas Phil Buzz ni right Mr. Nitari right. Tulia, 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 tulia. In a different vibe, different flow. 100K imeshafika, ni kuland sasa. Kasa amenisaka rada eh. Na kuna mafans. Yeah. Flavor scenes hapa ameland. Hey. Yeah. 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 Big step. Yeah. Yeah, sawa. Mtulia. Yeah. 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 Big step in Joko Sinki undertaker na mpoka kicheka Jona team si atatekwa na nukia fiti jo clean na nukia paper nimepanda jo from M-Pesa to PayPal anajam na pussy yake Johnny Crater tukibisha na tu kidogo ni see you later kwa hii lava kuna kenye jo meleta nitapenda kisha nipate hadi someone better. Anyway, sikutesa tunatesa ni mkikaza na kukaza haga tunakesha. Hii ni maombi joti ya mama ndio inawa pressure ni God's love ndo nataka si ya pesa. Wiu wiu hadi mcall masanse venye tunakuja kunukisha mtateta na mangwai jo zitaleta jo kuletwa na how to my essence. Kuna time nili cry God why vitu mingi nina face why I ni protect manze jo nikigrind tole stress manze jo kwa hii grind. Kuna time nili cry God why vitu mingi nina face why I ni protect manze jo nikigrind tole stress manze jo kwa hii grind. Pum pum tight nataka mini test bora yenje jo samaki usiulize nili test. Painting anajua mini S piga move mbaya moja utajua hii ni chase. Alitoka teke na yendo alini trace fix caliber ilifanya mguu iende pace. Man my bro kanikula tozi chest nikukinda tu mabat ni mabak tuna chase. Payment tukikosa hiyo ni kesi. Utashtuka nimetoka hiyo location. Mimi ni hood boy kasi shawa niko basin. Nimeona siku ingine hiyo ni blessing. Piga shoot out tuliokota hizo casing. No case bila hizo casings. Piga shoot out tuliokota hizo casings. No case bila hizo casings. Pumwe bila ganji nimebonda very mad. Mi ukuwa mcool kidogo mi bado nut. Daily affirmation ni kuchana mama location nichukue keja fulani atapenda very bad. Well, sure situation sasa ni hard so hakuna venye nitaishi nikiwa tu sad. Maombi yangu Mungu Ninajua nita win cause it runs in my blood. Mumo bila ganji nimebonda very mad. Mi ukwa mcool kidogo mi bado nad. Veli affirmation ni kuchema malocation nichukue keja fulani atapenda very bad. For sure situations ni hard but hakuna venye nitaishi nikiwa too sad. Maombi yangu Mungu alihad, ninajua nita win cause it runs in my blood. Yeah. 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 Flavor sin, flavor sin, flavor sin, flavor sin, flavor sin hapa. Ni fancy na mabani watombe.
Yo bro, that was a banger. That is a killer. Unafilaje?
Nasikia tu fiti bana.
Nasikia pale unasema una represent Umo.
Bana Umojing bana, that 56 representing.
Pale kuna msichana anasema please subscribe to Collins Mumo YouTube channel. Eh? Wasalimia hapo.
Hi guys.
Hata waambiwa subscribe kwa Street Vybez TV. Sasa tunaenda 1 million, tushapita 500,000, tushapita 100K.
Subscribe to Street Vybez TV.
Street Vybez TV. So back to the music itself, my brother. Na feel unaweza perform, kijana.
Mbaya mbaya.
Collins Mumo, unaweza perform.
Mbaya sana.
Wewe mbona unaleta different vibe kwa Street Vybez TV? Unajua Street Vybez TV mimi nimezoea vijana wangu ni ma hardcore nini, lakini umekam na style yako tu hizi. Pale uko na baby girl, utatuambia kama ni mama ama nani hapa. Bamu umesema hiyo ni story ya siku nyingine. Hiyo kwanza watu wa comment. Watu waambie kama wao wanaonaje.
Bana bana.
Wa comment ama aseme.
I'll comment too.
Wa comment. Umeleta a different vibe. Right now nimeona pale umesema yani wewe unaipiga venye inafaa. Unaipiga venye inafaa.
Venye inafaa, venye inafaa, venye inafaa.
What is the type of music that you are doing? Na you grown in Umoja, nimesikia umesema umetoka Umo. Imeaffectaje culture yenye unaleta kwa music yako na vibe yako kwa music?
Bana Umo unajua bado Umo ni hood tu different yake. Hadi hoods ziko mingi but Umo tu ni hood different yake. Unaona tu hapa ka street tuko, unaona vile tu iko. Like hadi mimi kwanza kitu crazy ni nilichopia chuo. Hicho freedom nilisomea hapo.
Freedom pale. Umesoma pale hivyo Freedom. Oh, nice. Na kwani hii shule yenyu iko wapi? Naona signpost hapa, lakini shuleni kama iko mbali sana.
Iko interior.
So niko kwa zone zako kabisa.
Uko zone, huku bana nimepita nikiwa mtoi bana bana
Nimeanza kusukuma muziki yako kwa zone yako.
Bana bana.
Na anayekupush ulimjulia hapa shule ama ni pale pengine?
Pale pengine.
So brother, right now tunajaribu kupush Kenyan music venye tunaweza, na nimechange pia na have conversations with young talents ndio tuweze kujua how can we crack the code, tuweze kuingia kwa game sana, si ndio? Salimia watu, nimeona
Eh,
naona unafanya tu hivi.
hivi za kawom. Eh.
Hi guys. Support my guy here, Collins Mumo pale YouTube. Mumsupport afike huko juu cause his vibes, vibes and vibes. Hebu sikieni.
Yeah. Yeah. Flavor scenes, flavor scenes hapo.
Purchase your tracks today.
Mamanzi wako honi wanajidara kwa class, na venye nko kidale bado napiga mashash. Afande usinihande mimi nitakupa makash, nikifika bash nitasaka manzako na ass. Napiga puff mbili bado haija catch, najua naitaka hata bila jo kutouch. Mafeelings na emotion mimi natupa jo kwa trash, ni tamasha kila rapa medejo kutap. Anachora saba bana akibend, najua ananipenda ni vile ana pretend. Niko magode choke asubuhi hadi end.
Purchase your tracks today.
Yeah. Mumo bila ganji, Mumo bila ganji nimebonda very mad. Mumo bila ganji nimebonda very mad. Mumo bila ganji nimebonda very mad. Fly iced out, mimi napenda vitu fancy. Na mabani watombe joki asi sifiki hiyo form imejana watiaji. Cheki chini ni manjumu safi safi. Niko juu huko chini hunipati, ni katikati ya wiki na bado mi niko party. Ni sherehe kila siku juu na cash in. Na ma ex wangu wote wanakaa shida.
Purchase your tracks today.
Acha ni hash mimi sidai kuchachisha. Dripped out niko on the newest fashion. Kila siku ni kusonga tu ni motion. Saka manzi na usare kupiga lotion. Na kwa beast tunagawa equal portions. Funny move utajua mimi niko cautious. Blessings ni endless kama ocean.
Mimi naomba Mungu na respect devotion. Naipiga kama veteran, tera ina run, nikikam now the better run. Huku tunifam na mamoro tu kukuban, hiyo wanangam, hiyo wanangam, hiyo wanangam.
Purchase your tracks today.
Ati design fulani za kijaki chan, zigi zikilan, jua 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 kuna ban, hakuna kuran, lada ngoma ama utapass, ama utapass, ama labda utaban. Yeah, disguise na perfume nikimedi. One week nishajuana na pedi. Alibonga akachoka akaketi. Alijua manze hii fashion si ya wengi. So they tryna get the bag, you tryna envy. Yeah, then I tryna envy. So they get the bag, now they tryna envy.
Purchase your tracks today.
Yeah. Flavor since, amelan. Yeah. Kasa boss amelan. Kasa amenisaka manze. Manze. Hey, bana, Kasa bring the street vibes bana. Hey, bana naokolea ma youths hapa bana, naokolea ma crazy.
Purchase your tracks today.
Yeah.
So we are trying to crack the code. Tuweze kujua tunaingia kwa game aje. Na vibe najaribu kuleta as many different vibe tusikie ni aje. Una feel sai game ya Kenyan music iko aje? Na wewe una feel pali huko ni wapi?
Okay, right now game ya Kenya.
Shikilia mama venye ulikuwa umemshikilia ile saa ingine. Nini ehe? Game ya Kenya?
Okay, tunasonga tu pace by pace. Ni najua tuko hatuwezi kuwa compared na hizo countries zingine, but bado tuna crack tu pole pole.
Ehe. Pole pole.
Yeah.
So sasa wewe unaweza rate nani ndio mdeadly sana Kenya?
Na naweza rate akuwe mdeadly.
Collab yenye unaweza penda sana kufanya sasa hii ni na mtu mgani?
Okay, najua for me niko versatile. So napiga pop na napiga trap, bado hip hop. So kila side iko na different. Yeah, kila side iko na different.
Na mbona na feel hapo watu wengi wataniambia huyu msanii ako na charisma, unakaa uko na charisma sana. Anakuanga hivi ama anajifanya juu ya kamera?
Anakuanga hivi.
Na wewe umesema, we nimeona venye unapiga hesabu yako. Umepiga ile hesabu baba, hauwezi omoka uniache nyuma, niko na wewe kabisa. How does it feel like when you have someone close to you is writing?
Tumetoana mbali.
By the way, una rate music yake kwanza aje? Out of 10 unampea ngapi?
1000.
1000. Lakini wasanii wanakuwa na tabia mbaya. Wakianza kupanda panda huko juu wanatoroka watu. Una bahati mzito. Hii sasa tumesign from the first time ingia Street Vybez TV tumeonekana na yeye. Sasa una bahati. So unaona in the next around 5 years msanii wetu atakuwa wapi?
International. International. We'll be going for tours, yeah.
2 years. Na hii inaweza kuwa ile inaitangwa Rocky. Ni Rocky na Rihanna ama ni nani? Hii inaweza kuwa couple mzuri ya Rocky na ASAP na Rihanna. Bro, is that the vision?
Yeah, inshallah.
Inshallah. Lakini hata wacha nikuulize swali moja bro.
Inshallah.
Akina Kasa Boss, ma big fish, si tunagopaga kuleta ma baby girl kwa hii shughuli. Lakini wewe wenyewe umechange the game. Wewe umesema ka niko hapa, niko hapa na napiga. How does it feel like when you are doing your thing, you have your family around, you have the people you love around, and you are pushing your creativity, your hustle with the people who mean a lot in your life?
Being honest, akiwa around na feel fiti. Juu bado kuna bado fights zingine. Yako around but kuna msee mwingine mwenye ako close bado hayuko. Ako into hii shit bado. Ako into wezi design, but unapata msee mwingine.
Oh, like mom, dada wapendi. Oh, so nimeget what you are saying. Eh?
So like ina feel fit cause unapata fight battle hapa but ingine una holdiwa.
Hey, nice.
So iko tu hivyo.
Yaani wewe ndio una hold. Maybe wazazi wanakataa hii mambo ya muziki, kijana aingie afanye medicine.
Sijasema je.
Ya, sisemi ni wazazi na nafikiria tu, lakini mrembo ako hapo ako like, baby, we will make it. Akisi ningepata tu kama huyu ananisupport, ningefurahia sana. But shout out to anyone ananisupport. Unajua maana boss mwana leader tumeiweka kwa carpet. So maybe just to ask, unajua watu wengi sasa wameanza kukujua. Sasa nikiwapeleka tuseme niwatafutie hata 10 over 10, mtaenda hivi wawili ama sasa itakuwa ni different?
Ai, bado wawili sina, inawezekana.
Kuna ngoma sasa. So guys, nataka mtuambie, would you love to see this young man going to maybe your place like 10 over 10 akiuza mziki yake na to promise atabeba Baby girl hapa juu baby girl amesema watu anabebwa.
Anabebwa.
Anabebwa. So na feel ya leo juu sikuwa nimeprepare, sikuwa najua nitaipata hivi, sikuwa najua manager yako amenipeleka na rada. So what I think I'll do, if you guys love this, you like it sana na mcomment sana, tunaweza kuja hata ku have a sit down, we talk more na tuweze ku have a lot yenye tunaweza ongea hiyo siku. Ama aje, Lens Kid? Because I feel like I'm falling out of questions, nashindwa what is the proper question to ask, naogopa niulize kitu yenye sifai kuuliza, una get? But generally mwambia waende wa subscribe, si ndio? Wakumbushe jina.
Hi guys, I'm Pinky. Subscribe to Collins Mumo YouTube. Yeah. Fly ever since.
Fly ever since.
Yeah.
So mana boss, mana leader, nashukuru sana. Tatusalimia tu utuambie kwa heri tukimaliza hii scene, bro.
Ni aje mko fiti? Kitavi hapo hivi manager. Mmecheki talent manzee, mturetie hapo hivyo. Na hivyo tu vile tuko ndo family. Hivyo tu ndo show akitafuta tutapull up yani, na tumeshukuru sana na consistency tumewekelea manzee, ni time yenyu sasa mtupatie hizo fruits man. Tumeshow up kila siku jo guys. Cheers man, support yenyu Flavor Since Collins Mumo ndo jina hapo YouTube. Cheers manzee, na pale TikTok mavida zetu mlike. Yeah. Big up.
Mana boss, mana leader, kazi yangu ni rahisi kwa streets. Make sure that you sell the talents. Vijana wakuja waonekane, to create your space na tuweze kuwa map somewhere in the game. Make sure you like, make sure you subscribe as we continue creating the scenes in the streets. I'm out.